Andriana Smith anatumika kama human incubator ndo mtoto wake aendelee kugrow kwa tumbo yake. Alienda hospitali pale Feb akiwa 8 weeks pregnant akicomplain anaumwa na kichwa, only for the familia kuitwa na kuambiwa, "Kujeni, msichana wenyu brain yake imeaga." Familia kufika ilisema, "Na si tutoe huu mtoto kwa tumbo yake ndio msichana wetu aweze kusurvive." Hospitali ilisema, "Hapana, Andriana hawezi survive juu ni kama ameaga dunia." Tuko mwezi wa tano na bado Andriana amebeba ile mimba. Yes, amekuwa kwa life support na hiyo hospitali, manake hospitali ilisema low heartbeat law ya huko Georgia State inasema the moment heartbeat ya mtoto imedetectiwa, hakuna venye mimba inaweza katolewa. So as we are talking, mtoto parts zake zina grow na mtoto ashapewa hadi jina, anaitwa Chance because it's another chance anapewa akingojea kutolewa kwa tumbo ya mamake ile mwezi wa nane, hapo ndo alifaa kuzaliwa. So familia inasema haifurahii juu kila wakati wakienda kumwona msichana wao wanapata amelazwa hapo kwa kitanda na ameaga dunia. Sasa wanalianga kila siku until mwezi wa nane ama wa tisa huyo mtoto atolewe kwa tumbo ya mamake.